Karibu tena. Wakazi wa kijiji cha Kormoto katika wodi ndogo ya Mosiro huko Narok Mashariki ni Wiradhi wanaitaka Wizara ya Maji na serikali ya kaunti kuchukua hatua na kulikarabati bwawa la Karmoto kwa maandalizi ya mvua inayotarajiwa mwezi huu. Pia wanaomba msaada kwani bwawa hilo lililogharimu shilingi milioni 13 mwaka jana sasa ndilo bwawa la pekee lililosalia katika wodi ya Mosiro kwa kuzisaidia familia 6,000 na mifugo 7,000 tangu janga la kiangazi kuanza.
Tunapitia mambo mengi. Ama wakati huu sasa tuko hatuna maji, watoto wanasoma na wanapitia mashida kusoma, walimu hawana maji na pia watoto hawana madarasa.
Serikali iweze kuja kusaidia kutoa huu mchanga imeingia kwenye damu hii, ili kutarajia mvua ambayo inakuja kunyesha iweze kuingiza maji tena zaidi. Na ningependa tu hiyo wizara iweze kutengea pesa zaidi ili waweze kutembelea sehemu zote kila ward, kwa sababu eneo hili la Mosiro ni sehemu ambaye haina mito, watu wanategemea maji ya mvua.
Kwingineko, baada ya miaka ya kusubiri angalau kupata hati miliki za ardhi kwa shamba wanaloishi, zaidi ya maskwota 200 katika eneo la Kaplelach, eneo bunge la Tinderet katika kaunti ya Nandi, sasa wana furaha baada ya kupokea hati miliki hizo kutoka kwa serikali. Daniel Korir anaarifu zaidi kuhusu hafla hiyo iliyoongozwa na waziri wa ardhi Farida Karoney.
Huu ni wimbo wa furaha, ni wimbo wa shukurani za dhati kutoka kwa kikundi kijulikanacho kama maskwota. Siku ya leo wamepata hati miliki za ardhi na hivyo basi kutosha kuitwa wenyeji hapa. Matunda ya juhudi zao yaonekana baada ya zaidi ya miongo minne.
Sisi tumengoja kwa Kaplelach kwa 45 years. Nashukuru Mungu sana sababu hata leo mimi nalala kabisa mzuri, najua title yangu iko kwa sanduku yangu saa hii. Nalala leo mzuri kabisa.
Tinderet ni mojawapo ya sehemu ambazo imeshuhudia mizozo ya mashamba kwa kile kinaaminika kuwa ukosefu wa hati miliki.
Title atatusaidia sisi kwa sababu tutaweza omba title, tutaweza omba pesa loans, hata tunaweza panda mahindi, chai, vitu ya cash crop kama kahawa, kwa sababu tulikuwa tunaishi shamba ambaye tulikuwa tunakaa kama squatters.
Zoezi liliongozwa na waziri wa ardhi Farida Karoney, huku mbunge wa Tinderet Julius Melly akiahidi kushirikiana na serikali ili kuhakikisha maskwota wote eneo bunge lake wamekabidhiwa hati miliki kwa mashamba yao.
Nataka tu, Mungu akitujalia by next year hakuna shamba yenye haina title deed katika constituency yetu hii.
Mito zinakauka. Kwa nini? Tunalima mpaka ndani ya mto, tunapanda blue gum ndani ya mto na hatupandi miti. So ukishika cheti chako leo, kitu ya kwanza tafadhali tupande miti.
Ni hati miliki ambazo wamezitegea kwa miaka na mikaka, na siku ya leo kupokezwa hati hizo muhimu za shamba huenda ikaleta mwamko mpya kwa maisha yao. Nikiripotia runinga Citizen kutoka eneo la Kaplelach, eneo bunge la Tinderet, kaunti ya Nandi, jina langu Daniel Korir.